Bwana pewe sifa. Mungu, God does not, and this is a spiritual law, ni sheria ya kiroho. Hata mapepo yanafuata hiyo sheria. Spirits cannot force themselves into your lives, even into your family. That is why the spirits that are tormenting your family, they were invited. They have legalities or legal ground. Bwana pewe sifa. And that is why when we are making a prayer of dedication, we disconnect from all affiliations with anything that is contrary to the will of God. Unasema, Bwana, katika jamii hii tunatenganisha ama natenganisha jamii hii na kila kitu ambacho kimetuunganisha. Praise the name of the living God. Na madhabahu mengine. And you can disconnect your family from all affiliations with anything that is contrary to the will of God. Praise the name of the living God. At the same time, we break evil affiliations and previous generations. Praise the name of, from previous generations, from the paternal and the maternal side. Unazungumzia upande wa baba, unazungumzia upande wa baba na unasema, Bwana, ninakata kitovu kule tumeunganishwa. Praise the name of the living God. Na mambo ambayo sio ya kiungu. Unafanya matangazo, unasema ya kwamba we break altars that were erected to other gods in previous generations. Tunavunja madhabahu yaliyoinuliwa katika hii jamii katika vizazi vingine. Kumbuka Gideon was a mighty man of valor. Lakini kwa sababu ya madhabahu ya Baali, Mungu akamwambia hii madhabahu lazima uibomoe, lazima uinyamazishe, lazima niinuliwe mambo ya madhabahu ya kweli. Hii kufinyiliwa, mumefinyiliwa, it is not your destiny. But because of the evil altars that have been raised in your family, inawafanya muwe bure. Bwana pewe sifa. Remember, in the New Testament, you are a priest, you are a king. Praise the name of the living God. Hallelujah. You can minister before God. Bwana pewe sifa. Na kwa hivyo katika hizo gathering ambazo mtakazokuwa, si unenee jamii yako. Na ombi la kwanza ambalo utakalonena ni dedication. Bwana, jamii hii tunaipatiana kwako. Praise the name of the living God. Tunajitenganisha na madhabahu yaliyoinuliwa na mababa zetu katika vizazi vingine. Praise the name of the living God. We break all the blood covenants. Praise the name of the living God. By the power that is in the blood of Jesus. Jina Bwana ipewe sifa. Hallelujah. Unavunja maagano ambayo yamefanywa. Unatangaza by the blood of Jesus, we break all the covenants made in our bloodline. Maagano yote yasiyo ya kiungu yaliyofanywa. Because mambo mengine unaweza kushangaa ukiyatangaza, you might be the first one in generations kutangaza mambo kama hayo. Wale wengine waliongea mambo tofauti ya kuunganisha jamii na madhabahu na miungu, walifanya maagano na mapepo. Na kwa hivyo lazima kuwe na kuhani katika jamii ambaye atanenea jamii, aiweke wakfu kwa Bwana, aangushe madhabahu mengine yote, avunje maagano mengine yote, and every affiliation that is contrary to the will of God. And you are the man, you are the woman, in the mighty name of Jesus. Receive the grace of God. In the mighty name of Jesus, I anoint your tongue. I release the grace. I commission you today. Yes, you are going to walk with an anointing, with the mantle of the Holy Ghost, to dedicate your family to God in the mighty name of Jesus. I release your covering. Jesus was born. He became a curse for us in the mighty name of Jesus. Hey, alifanyika laana, alichukua umasikini wetu, alichukua magonjwa yetu, na kwa hivyo maagano mengine yote tunaweza kuyavunja na tutangaze ya kwamba tuko na agano moja, agano la amani, agano la uzima na mwana wa Mungu. Maagano Mengine yote tunayakataa. Hata kama ni walevi, wasemeshe, utawafungulisha, kwa sababu hata wakienda kwa mganga, mganga hajali kama ni mlevi. Wakija kuinua madhabahu mengine, shetani hajui kama ni walevi, bora tu wamekiri na kinywa chao. Praise the name of the living God. We have the power, we have the authority in the name of Jesus. Praise the name of the living God. To stand against all generational curses and declare our families are blessed in the mighty name of Jesus. Praise the name of the living God. Your family should not walk under the power of generational curses. When you are there, you are a priest unto God. You can lead them into a prayer of repentance. Ufalme wa giza haujali wewe kama unajua kile unaelewa ama kile hauelewi. Wanataka tu ufungue mlango katika ujinga wako. The Bible says my people perish because of lack of knowledge. Wengi waliingia katika maagano kama hawajui, watoe hata kama hawaelewi. Hey, praise the name of the living God. A prayer of dedication for the family is important. Wakati jamii inasema vile tumekusanyika hapa siku ya leo, tunajitoa, tunajipatiana kwa Mungu wetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Dedication gives God entry. Wakati watu wanajitoa kwa Mungu, wanapatiana jamii, chochote Mungu anapatiwa. Hiyo ndio ilifanya Belshaza alienda kunywa mvinyo na vyombo ambavyo vilikuwa vimewekwa wakfu kwa Mungu wa mbinguni. Wakati alikuwa anakunywa mvinyo, aliona kidole kimeandika Mene, Mene, Tekeli, Peres. Praise the name of the living God. Hallelujah. Dedication is powerful. I told you a testimony of a girl. Vile watoto wanaingizwa katika mambo ya kishetani, ni shule sekondari. Huyu mtoto mmoja alikuwa ameingizwa, akataka kuingiza mwingine rafiki yake. Akaenda akapatiana jina lake. Sasa wale wakadiridari mpaka akauliza, kwa nini hamtakangi kupokea rafiki yangu? Akaambiwa, enda uliza rafiki yako kile ambacho alifanyiwa. Wakati msichana mwingine ambaye alikuwa ndani alifuatilia, akakuja kugundua kumbe huyu msichana there is a covenant of dedication. Na kwa hivyo wanajaribu kupenya, kucrack maisha yake, wanashindwa. Hata wakati wa Musa, kila mlango ambao ulikuwa umewekwa damu katika miimo ya mlango wake, malaika wa kuharibu hakuingia mahali pale. Pengine nyumba zingine sio kila mtu alikuwa anaamini, wengine walikuwa walevi na walikuwa kwa hiyo nyumba, lakini kwa sababu kulikuwa na damu, hey, you can speak the blood and cover your sisters, your brothers, your parents, your cousins, and declare that the covering of God is upon them by the blood of Jesus. Praise the name of the living God. A prayer of dedication. The second prayer that you can lead your family to pray is a prayer of unity. Psalms 133, we quote it because this is also a family. But the Bible says in Psalms 133 from verse 1 to 3, how good and pleasant it is when brothers live together in unity. It is like the precious oil poured on the head, running down to the beard, running down to Aaron's beard, down upon the collar of his robes. It is as if the dew of Hermon were falling on Mount Zion. For there the Lord bestows his blessing, even life forevermore. It is clear in the word of God, where there is unity, God commands a blessing. The principle is such simple that if there is unity, God will command a blessing. There is lack of unity in many families. And that is something we can all of us testify of divisions. And that is why we lack the blessing. Kwa sababu Mungu anasema mahali watu watakuwa na umoja, Nitaamuru baraka. Kwa hivyo jamii nyingi hazijui ya kwamba the divisions ambazo ziko, it is a weapon of the enemy to hinder the blessings of God. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo unaweza kuombea jamii yako na kuongoza maombi ya kusema ya kwamba there will be unity in this family. Because in many families you find that people are plotting and pitting. Watu wanapangiana na wanaweka wale wengine kwa mashimo kama Joseph. Kwani Joseph alitupwa na nani? Alitupwa na ndugu zake kwa shimo. So hii mambo haijaanza saa hizi. Kwani Abel aliuawa na nani? Aliuawa na ndugu yake. So kuna uwezekano jamii kupangiana mabaya na kutakiana mabaya kwa sababu ya maroho ya chuki na maroho ya wivu, na haya yote yanazuilia the blessing of God to flow in the family. You can pray for a prayer of unity in your family as a believer. This is how you can pray. You can pray that I come against every deep-rooted bitterness. Because sometimes in families there is a lot of deep-rooted bitterness. Watu wako na uchungu. Huh? You pray for the ability to release grudges. Watu wako na grudges. Alininyang'anya, alinifanyia. Hizo magrudges zingine unaweza kuta ziko na 30 years. Zingine ni magrudges ziko na 50 years. You pray against hatred. Hatred. You know, some hatred has been passed on even from previous generations. Hata watoto wengine saa hizi ambao tumewazaa hawajui kwa nini hatutembeleangi watu fulani na tunasema ni wetu. Hawajui kwa nini hatuongei na watu fulani na wanaitwa majina kama yetu. Kwa sababu there is hatred ambayo imekuwa passed on from generations na tunaendelea naye. Wacha nikwambie, as an ambassador of our Lord Jesus Christ, those are the things that you are supposed to deal with them in your family. Those grudges, that deep-rooted bitterness and hatred, you need to address it. Na usikubali watu waweke mask. Sema tuko na shida, lakini pia maneno yako yawe yamejawa neema, because you may not be the oldest, you may not be the richest, you may not be the firstborn, but the grace of God can give you the wisdom. You can speak words that are full of grace. Praise the name of the living God. Because one of the other causes of division in families is pride and arrogance. When people are proud, kwa sababu sisi tumesoma, hatuwahitaji. Sisi tuko na pesa, hatuwahitaji. The Bible says Mungu anaamuru baraka sio kwa sababu ya masomo yenu. Mtasoma na kuna mambo hamutaweza. Mtakuwa na utajiri lakini kuna mambo itawalemea. Because if you see something that God is commanding, kuna mambo ni Mungu tu anaweza kuyaamuru, sio bidii. Bwana apewe sifa. Yatahitaji mkono wa Jehova ili kuwe na kibali fulani na neema fulani katika jamii. Praise the name of the living God. Hallelujah. Blessed are the peacemakers, because they shall be called sons of the Most High. Hey, you are a peacemaker because you are a son, you are a daughter of the Most High God. Receive the grace to bring peace in your family. In the name of Jesus, I commission you as an ambassador of the kingdom of God that you may bring peace. Blessed are the peacemakers. Unaenda kutafuta watu wenu waliotoka nyumbani kwa sababu ya shida, kwa sababu ya vita. Unasema hata huyu ni wetu. Praise the name of the living God. Kwa nini anaenda kukomboa mashamba huko, akilimia watu wengine na kufulia watu wengine nguo? Hata huyu ni wetu.
Biblia inasema ya kwamba yule asiyesaidia watu wa damu yake ni mbaya kuliko kafiri. Praise the name of the living God. Wapendwa, ni vizuri kujali damu yenu, kwa sababu the Bible says God puts the lonely in families. The reason Mungu alikubali tuwe in families, kuna kitu alikuwa anataka to achieve. And one of them is to love one another, to cover one another. Not everyone will be blessed in the family. But Mungu anaweza inua watu wawili, watatu, na anajua hawa wawili watatu watasustain wale wengine. Praise the name of the living God. So if God has blessed you in the family, don't be selfish. Mtoto mwingine akikosa karo, Bwana apewe sifa. Haleluya. Wacha kusema huyo ni wa mama mdogo. Kwanza walikuja hapa kutuharibia maisha. Kama your father married a second wife and you cannot reverse it, accept it with love. Praise the name of the living God. Hallelujah. To heal divisions. Kama mama yako wakati aliolewa, aliolewa na watoto wawili, alafu nyinyi mkazaliwa watatu, don't encourage divisions. We have seen in the Bible, Jephthah alifukuzwa nyumbani kwao, akasemekana huyu ni mtoto wa kuolewa na mama, wewe kwanza ulizaliwa katika ukahaba, toka hapa, akafukuzwa. Let us not encourage those divisions. Praise the name of the living God. If your father married a second wife, please ikubali kwa neema, kwa sababu hauwezi kuibadilisha. The third prayer that you can pray for the family as I finish is pray for the vision of the family. The Bible says in Proverbs 29:18, where there is no vision, people perish. The biggest threat for any family is lack of vision. Lazima tuombee maono. Tuko na maono gani kama jamii? Bwana apewe sifa. It's even good to give people opportunities if there is that good atmosphere, people to share their dream for the coming year. And then you pray together. Mi nataka kujenga. Ha? Mi nataka kuoa. Ha? Pray for good leadership in the family. Because you cannot achieve the vision of the family without good leadership. Leadership begins in the family. Even the Bible says, if you want to desire to be a bishop, then you must lead your family well. Lazima kwanza uongoze jamii yako. Kwa hivyo uongozi unaanzia katika jamii. Ni vizuri kuombea jamii iwe na viongozi wazuri, baba ambaye anajua kuongoza, watu ambao wanajua kuongoza maisha yao. Hata kama ni vijana wako na kazi, wawe na leadership ya career zao, ya business zao, ya kwamba within a span of time, sio kulewa tu, sio kukuwa na maisha ya anasa, lakini kwa uongozi mzuri watafanya mambo yatakayoonekana. Praise the name of the living God. So when you come together as a family, na Mungu amewaleta na mko katika umoja, you can pray for the vision of the family. You can come against every spirit of stagnation and release progression. Ukatae ya kwamba we are not going to be stagnant in this family. There will be progress in the coming year. Tutaona mambo mapya. Sometimes it's a pity. Now there is a sign of demonic activity and demonic oppression. Unakuta jamii ile nyumba wamekaa kwa hiyo nyumba 50 years. Mpaka nyumba yenyewe imetoboka mabati, ikawekelewa ingine juu na ikawekelewa ingine juu, iko na mabati ya tatu. Imepatiwa support, inashikiliwa hivi because inasema on your marks. Ninogire, nimechoka. Babu yenu alikuwa anakaa hapa, baba yenu alikuwa anakaa hapa, nyinyi mmekuwa wazee. Nyumba inasema on your marks. Praise the name of the living God. Na nyinyi mnaiambia lazima usimame, ngojea hiyo generation nyingine. Hatuna uwezo wa kujenga. Lazima muombe maono ya jamii, kufanyike mambo mapya, kuwe na maendeleo katika jamii.
Praise the name of the living God. And let me tell you, Mungu angependa kuwabariki kama jamii. Mnapokuja, mnapofanya dedication, mnamwambia, "Father, this family belongs to you." We unafikiria Mungu akiambiwa hii jamii ni yake hatataka kuibariki tena? Akiona wameomba unity, wametubu hatred, praise the name of the living God, wametubu bitterness, wameondoa animosity, unafikiria Mungu atakuwa tayari kuwabariki? Then you dedicate your vision. Nataka niwaambie kwamba you are going to see miracle signs and wonders in that family. Praise the name of the living God. Hallelujah. And you cannot receive until you ask.